Omron oye! Omron oye! Wanaposta! Nguvu! Kwa majina naitwa Ruse Wangeshi. Mimi ni mtu wa posta hapa Nakuru. Na tumesema ya kwamba tutetee haki zetu. Ni kwa sababu tumenyanyaswa ya kutosha. Wakati hii ninasema habari ya salary. Salary tuko na miezi 7 hatujalipwa chochote. Na si ati kusema hakuna pesa. Ni sababu huduma iko na 1.5 billion hawajatulipa. Kuna IEBC 400 million, lakini ni offer. Hatujasema exact money, hawajatulipa. Na tunataka kusema ya kwamba tumekaa na shida mingi sana, tumevumilia na tunafanyaga kazi kama mtu ameandikwa bila kulalamika. Tumejitolea kwa mwili, kwa hali zote. Kuna sasa hapa watoto wao hawajasoma ni sababu miezi 7 hatujalipwa. Ya pili, kuna posta space. Kuna posta space yenye hailipangwi. Bwana apewe sifa. Wanaposta oye! Oye! Na si ati hakuna pesa. Boxes inaleta pesa. Saa hii kahawa kako sawa, kameiva. Kuna success, stamps. Kuna mambo mengi lakini tunanyanyaswa ya kutosha. Wakati hii kuna watu walifukuzwa manyumbani mwao. Vitu zao zimefungiwa. Red Road wameweka zile vitu za staffs. Na kuna wengine wanalala mpaka kwa ofisi. Ni kwa sababu huna pesa ya kutafuta nyumba. Nataka niseme ya kwamba wanaposta, watu wakubwa wa posta, tafadhali mtuhurumie. Ni kwa sababu hata nyinyi tumewahurumia, ni kwa sababu miezi 7 bila chochote. Bila chochote. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hata nyinyi mtuhurumie. Wakati hii tumepewa watoto kutoka shule, wakuja nyumbani, watakula nini? Kwa kipande ya mboga unaenda unaambiwa ya kwamba lipa ile ulichukua juzi. Tunataka kusema ya kwamba hata nyinyi wakubwa mtuhurumie. Hata watu wa huduma watulipe pesa zetu 1.5 billion na over 400 IBC. Tunataka tulipe pesa zetu. Nataka niseme ya kwamba wakitukata pesa zetu za sacco hawalimit. Wakipewa pesa zetu za NSSF hawapeleki. Wakikata pesa zetu za bank hawapeleki. Watu wetu wanashikwa na stress ni kwa sababu wanaandikiwa barua wakiambiwa ya kwamba wanakuja kuchotwa. Auctioneer wanakuja na already mimi nimemaliza kwa payslip yangu, nimekatwa, wanaposta hawapeleki. Kwa pension tangu 2015 hawajaipeleka. Kuna watu wetu wako kaburini mpaka wakati huu hawajalipwa.
Hapo si siri because earlier nimekuambia mambo ya landlord na rent ni kitu ngumu sana. Hapa kupata kwanza kulipa nyumba ni stress. So we have some workers wanalala upande ya boxes ama chini za magari, so long as apate ya kesho aendelee na job. So hiyo ni kitu hata tunashangaa, tumejaribu kabisa kila mahali. That is why from the word go Tunataka serikali aingilie kabisa, hata akitusaidia na hii pesa hii ya huduma yenye tunadai almost 1.5 billion, tunaona tunaendelea vizuri sana.
Na mshahara ikuwe kwa wakati.
Tunaendelea na si ati posa. Juzi tunaona wa BMG ya tunafanya profit si mbaya, but the whole deni, madeni zenye ziko ndani hata kwa post office ni mingi, hawezi nini yote safari one. So that is why tukibrush tu mambo ya madeni ya huduma na hizi zingine za IBC, tutajua tutakuwa tumeshika vizuri sana. Yes.
Na mshahara ikuje kwa wakati.
Okay.
Pension yetu haijawahi limitiwa 2015 mpaka wa leo. Ikiwa amenikata pesa zangu na apeleki mahali inatakikana, ni kwa nini wapeleke pesa zetu? Kuna watu wetu watatu wamekufa kwa hii posta iko hapa. Wakiwa kaburini wanaitisha deni. Tunataka kuuliza, maiti tangu lini inaitisha deni? Tunataka kujua kwa sababu wamekufa tu wakiwa hawajalipwa. Ya tatu ni medical. Wakati unaenda kwa hospitali nyingi zinatufukuza, zinasema ya kwamba pesa yenu haijakuwa limited. Tunataka kuomba ya kwamba ugonjwa hakuna mtu anaitisha, kwa sababu mimi Wangechi nikiambiwa ya kwamba ati mimi nisigojeke nitasema kweli, lakini ugonjwa haina hodi. Ya tatu ni depression. Kuna watu wamekuwa wazimu, pressure, sukari, kwa sababu hawalipwi. Children hawajalipiwa school fees. Surely wazazi wetu, mnatupatia kazi, mnalipa sanduku zetu, mnatuma mabarua, lakini hatulipwi. Sorry, lakini hatulipwi. Tunataka kuuliza ya kwamba kwa nini tusikae nje tutetee haki yetu? Nataka niseme ya kwamba Biblia inaniambia ya kwamba Mungu hatakubali nafaka yetu ikakuliwa na mwenye hajafanyia kazi. Ukilipwa, pea watu wako pesa zao. Wana Nakuru, tunashukuru sana, ni kwa sababu mmekuwa customers wetu na mnalipa masanduku zetu vizuri, lakini kusema ukweli hatulipwi. Watoto wetu wamekuja nyumbani, tumeishi kwa one meal. Kuna mtoto mdogo ajui habari ya one meal. Ukimwambia hakuna chakula, anakwambia mami, unachukua kibeti unaenda kazi. Kwa nini pesa hakuna? Imagine watoto wetu wameenda kufanya mtihani, wengine hata hawajapata chai. Nikaona ya kwamba kuna mtu ameweka kwa WhatsApp yetu, anasema ya kwamba simunitumie hata kitu kidogo, mtoto yangu aende akivaa afanye mtihani kwa sababu hana kitu ya kukunywa. Surely, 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 surely. Kuna manyumba imebomoka. Separation, separation, watu wameachana.
Stigma.
Stigma ni sio ni stigma. Watu kusema ukweli wameachana. Tumekuja kwa mlango ya huduma ni kwa sababu hapa ni post office. Ni makao tumewapatia. Ni makao tumewapatia. Hapa ni building ya post office na ni post office. Hata ingawa watu walibadilisha wakasema hapa ni huduma, hapa ni post office. Na ndio tumekuja kiingilio ya kuingia mahali customers wanaingilia. Ya pili, tutarudi kazi wakati tumelipwa pesa zetu. Tunagojea mpaka watuambie watatulipa pesa yetu. Hata serikali watupe pesa zetu. Ni kwa sababu hapa kuna pesa ya serikali 1.5 billion na over 400 million yenye hatujalipwa. Kwa hivyo ndio imetuma tukuje hapa kwa mlango yetu kiingilio ya post office. Hapa si huduma, hii ni post office.
Ni jina tu ilibadilika.
Tutajua baadaye kwa sababu tunangojea kutoka headquarter mpaka wakati tutarudi, tutalipwa pesa zetu. Nataka niseme ya kwamba tuko na mkubwa wetu anaitwa Mesa Okwaro.
The chairman wa union huyo ndio ametupatia tuendelee kugoma mpaka wakati atatupigia simu atuambie vile mambo iko. Mgomo ya wanaposta iko Kenya mzima Na ilipangwa na barua iko.
Na ilipangwa.
Haya, kwa majina mimi naitwa Stanley Towet Partai. Mimi mfanyikazi wa Post Office Nakuru na mimi ni branch German. Leo Kenya mzima Posta wamefanya strike, na the reason umeona mwenzangu wametacha vitu mingi ni mambo ya salary. So kwa hayo yote in summary, tunaona kama mambo ya huduma na IPC ndio wangeweza kutulipa hiyo madeni yenye tuko nazo, ndio mambo ingekuwa sawa kabisa. Juu ukiona BMG wetu anajaribu juu chini, lakini leo tunataka tusaidie government at least waone our BMG wanajaribu kila kitu, najua halali kabisa, but tungeomba government hata waingilie. Posta ni serikali, entity ya serikali, ni state parastatal, na tunajua haifai hata we call upon the president watusaidie sisi wote. Juu mahali tumefika, umeona kuna at least hata tukiona kwa management hata hawa hakuna kitu wanapata. So tunaomba kabisa serikali waone, hata tunalilia kila mahali serikali, juu after all ni hao watatusaidia. Hapo tunaweza sema hapa Nakuru we are around 77 workers na wote wamefanya strike, na Kenya mzima we are over 2000 staff. So Kenya mzima ukienda Mombasa, Nairobi, kila mahali. So that is the reason we are here, juu ya salary. Imagine around 6 months so far or 7 months, eh? Yeah, let's say 7, eh? 7 months. So maisha imekuwa ngumu kabisa kwa watu wengine. Tunaona hata mambo ya landlord kwanza niyo kitu ya ajabu sana. Imagine siku hizi kama unataka kwenda kwa sana sana Nakuru juu tunajua ukisema mimi nafanya posta, landlord atakwambia nyumba imejaa. So we are very worried about it. So tungeomba kabisa serikali waone. We know our BMG anajaribu kabisa. So that is why we are saying serikali atusaidie hiyo. Tukilipa hiyo 1.5 ya huduma alafu over 400 ya IPC, naona tutakuwa tumesquare vizuri sana. Imagine hiyo deni peke yake, I think they are 400 and I think around 480 million. Hiyo ni deni zenye salary hatujalipwa. So we have some deduction hii ya bank hizo zingi, lakini wakiendelea kutulipa hizo zote tunajua tutakuwa mahali pazuri. Otherwise workers wa Posta wote mzima they are ready to work. In fact hakuna watu wazuri kama Posta.
Mnapanga kukaa hapa mpaka saa ngapi?
Tunapanga so long as watulipe hiyo pesa serikali, that is why we are here. So long as wajaleta bado tuko kwa strike all along. Hata itaweza maliza one week or one month or whichever. But we know serikali wakiingilia tutafaulu kabisa.
You are a manager. Some of the staff zile complaints wamekupea ni kama gani kwa kuhusiana na hii miezi 7?
Kwa mwezi 7 kama unaona hata kama hata layman ukiuliza kama mambo ya 7 months, sidhani hata kama utakaa kwa nyumba ya nani. That's the first thing. Haya, utalipa aje school fees? Utakopa hata ukikopa leo utakopa kesho. Haya, hatujasema hivyo. Tukiona mambo ya fare unakuja aje job? That is why nimekuambia watu wa Posta wako wazuri sana. Imagine wavumilivu all along. Haya, tukienda mambo ya chakula for 7 months utakula nini? Hata apart from nini.
Hata lunch hapa.
So that is why at least inataka tufike kwa serikali. Juu we know, we are very sure our able BMG amejaribu juu chini kila mahali, and we know, muzikilize tu vizuri sana.
Uko kazini every day, how do you manage? How do you cope up that? Uko kazi kila siku, chakula, what do you survive on?
What we have so far, imagine kwanza mambo ya lunch hour. Hakuna mtu anaenda lunch hapa. Tunang'ang'ana hivyo all along. Sidhani kama kuna mtu anakula lunch.
Unless kama mtu tu umepata mahali amekuundia kakitu akusaidie. Yes.
Lakini ni ngumu
Ni ngumu sana hiyo.
mpaka tulipwe.
Tutakuwa from 8 to 5 daily. Yes, and we are waiting for our, we have our Secretary General, Brother Okwaro. Ndio ni yeye, we are here legally because ni yeye amepeana hiyo kila kitu inahitakikana kwa mambo ya strike. So ni yeye ndiye ana call strike. So we are here as we are waiting to be paid. So now as postal workers Kenya mzima, sisemi Nakuru peke yake, we are here, tumeanza leo. We are here from 8 to 5 tukifanya strike. Even kesho tutafanya hivyo hivyo all along mpaka tupewe hiyo 7 months salary. So tutakuwa throughout from morning 8 to 5 daily mpaka siku ile tutapewa hiyo arrears.
Kwa majina mimi naitwa Justus Ong'ang'a. Nimeingia Posta 2013 mwezi wa 3. Challenges zenye tumepitia from wakati ya Corona 2020, mshahara inakuja ikichelewa, mambo mingi ni separation of families, kuna depression, alafu kwa bank. Kama mimi Justus nilimaliza loan yangu ya KCB ilikuwa 700,000 na hiyo loan nilimaliza 2022 mwezi wa 8. Hiyo loan sasa nikienda kwa bank bado inaendelea kwa accumulate, na nilimaliza loan na pay slip yangu iliisha. Kitu ya pili, vile tuko Posta hivi tangu mshahara ichelewe, mambo na stigma. Mtu anakuuliza unafanya wapi, unamwambia ni Posta. Sasa akisasikia uko Posta, unaona ni kama umewachwa, kama mahali wale watu wako marginalized. So ile kitu tungeomba serikali itulipe pesa yetu, watoto wapate kusoma, familia ziweze kuendelea. Alafu sisi kama staff tunapitia challenges mingi, ni vile huwezi sema kila kitu. Wafanyikazi wetu sisi huwa tunafanya kazi vizuri, hata kupata sabuni najua inakuanga shida, kupata vitu ya kukula ni shida, lakini tunaomba Mungu asaidie Posta isikuwe ni mgomo tu tulipwe hiyo miezi yote, alafu tena tuendelee kuleta hiyo shida. Wacha hiyo kitu ikue solved once and for all, mshahara ikuje in time, tulipwe vile inastahili, sababu Posta is a government entity. So ni vizuri tupate pesa yetu kwa wakati. NSSF pesa yetu mwisho iliwekwa kwa NSSF ni mwezi wa 10 mwaka jana, lakini kwa payslip huwa inakatwa kila siku. Number 3, kuna kitu tuko pesa tuna save kwa SACCOS. Sasa SACCOS saa hii tumekaa hiyo miezi 7, SACCOS ina accumulate deni, interest inaendelea kupanda. Alafu ni kama sasa hiyo SACCO imetuacha. So hiyo kitu tulikuwa tunaomba serikali ituhurumie, tusaidike, ndio hata vizazi vijavyo viweze kupata yenye tumetarajia. Hatujakufukuzwa Posta, eli tuambie tulipe pesa yetu kwa wakati na tutafurahia. Ni hayo tu.
My name is Nancy, working with Postal Corporation of Kenya, Nakuru. I have worked for this corporation over 30 years. My salary is 28,000 only, and we are striking today because of late payment. We have not been paid for 7 months now, and we are not happy at all. As a mother, we have a lot of challenges, especially rent. We rent house at Nakuru, and we have not settled out the rent. Problem also is school fees for my children. My children have stayed at home for so long. They have deferred, they have gone to university and they have deferred the education. We have a lot of problems, especially in Nakuru, even to have food in the house, you don't have. Even we see now, I cannot say, I am saying indirect that even families have separated.
So we are just trying today, we want to be paid so that we can go back to our duty. We will not go back to duty unless we paid, we will be paid. Even as we start some other months, we have to be paid from October. Thank you.